Habari za saa hizi. Naitwa Patricia Hillary, ni mwimbaji wa taarabu asilia hapa Tanzania. Nimefurahi sana kuipata nafasi hii ya kwenda kuperform Sauti za Busara. Najua ni za kwetu hasa. Historia yangu mimi nimeanza kuimba tangu mwaka 80. Nikitokea mkoa wa Tanga ambao asili kabisa ya nyimbo za taarabu imetokea pale, ukiunganisha na Zanzibar, nadhani ni kitu kimoja. Ninaamini hivyo. Nina muda mrefu katika hii sanaa na ninaipenda sana na ninaenjoy kwa kweli, kwa sababu kazi zangu zinakubalika popote ndani ya nchi yangu na nje pia. Asante sana.
Sasa ndio unatuacha hivi hivi, hebu toa kionjo kidogo.
Njia peleka salamu kwa yule wangu muhimu, umueleze afahamu kwamba napata tabu, hali yangu mahamu, maradhi yamenisibu. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu. Naona niishie hapo nisomalizie utamu.
Naam, naam. Lipia tiketi zipo zinapatikana online na kwingineko.
Thank you, thank you.
Mkilipia mtapata zaidi.
Asante.
Haya, haya. Haya.
Asante sana Mr. Paul. Waheshimiwa viongozi, wafadhili wapendwa, ndugu wasanii, waandishi wa habari na wananchi wa Tanzania, asalamu alaikum. Kuanzia tarehe 10 hadi 12 Februari, Ngome Kongwe Zanzibar patakuwa hapo toshi. Kwa siku tatu, tamasha litakuwa na majukwaa mawili na show zaidi ya 30. Safari hii kwa toleo la 20, tamasha la Sauti za Busara litakuwa kubwa kuliko. Kauli mbiu yetu mwaka huu ni tofauti zetu, utajiri wetu. Watakaoshiriki ni wasanii kutoka Afrika Kaskazini, Kusini, Magharibi, Mashariki, Kati, pamoja na wasanii wengine wa Afrika wanaoishi Marekani kama Puerto Rico na Canada. Katika idadi ya wasanii wengi ni wanawake. Vikundi ambavyo vinaongozwa na wanawake kutoka Zanzibar, Tanzania, Zimbabwe, Congo, Ethiopia, Sudan na Mayotte, Komoro. Bei za tiketi ni poa kabisa kwa wenzetu wa Tanzania. Maana yake ni kwa tamasha zima 20,000 tu kwa siku tatu au kwa siku moja moja 10,000. Nataka kusema shukrani zetu za dhati kwa Team Busara number 1, Kazi Kazi, pamoja na wadhamini wetu wote wakiwemo Fumba Town, a project by CPS. Fumba Town, as Paul said, they are paying our core expenses, which means the office can keep running from September last year until March 2025, maybe even longer. Depends on how we behave, I guess. So big thanks to Fumba Town, a project by CPS. Asanteni sana pia Ignite Culture East Africa, which is supported by ACP States and European Union. Asanteni sana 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 CRDB Bank kwa mara la nne kuwa pamoja. Tunashukuru pia serikali ya Mapinduzi wa Zanzibar, Institut Francais, Zanlink, Australian High Commission, Embassy of France, Kendra Rocks, Zanzibar Serena Hotel, Emerson Zanzibar, Adventure 24/7, ST Bongo Television, Mjini FM, Coconut FM, Embassy of Germany, Alliance Française de Dar es Salaam, Tutech Security na wengine wengi. Asanteni sana.
Napangaje huko? Festival manager, hebu tuambie.
Kwanza asanteni sana ndugu waandishi wa habari, viongozi na wadhamini wote kwa kujumuika nasi hapa. Kama alivyozungumza mkurugenzi wangu na alivyotambulisha kaka Paul, ni kweli hii ni miaka 20. Miaka 20 ambayo imeshaonyesha vitu vingi kuhusu busara, na watu wengi wamejua busara. Vitu wengi wamejifunza kupitia busara. Kwa hiyo ni miaka 20 ambayo sisi nataka kwenda kuadhimisha, watu waendelee kwamba kile kilichokuwa kimeanzishwa mwaka 2004 kwa 2023 waone kuna utofauti mkubwa sana kwa level ya wasanii. Tunashukuru wasanii wengi ambao tunawaleta kutoka nje kuja hapa. Ni wasanii ambao unaweza kusema hawajulikani sana hapa, lakini pindi wanapokuwa wanakuja wengi wanakuwa wanajua kuna wasanii wengi wanaotakiwa waje hapa kuja kujifundisha au kuwafunza wasanii wetu wa ndani. Kwa hiyo ni muda ambao wengi wanakuja Busara kuja kujifunza muziki mpya, na watu wengi tumeshashuhudia hilo. Wadau, wasanii vile vile na watu wengine wengi. Kipindi cha Busara ndio kipindi ambacho cha kuja kuangalia na kujifunza muziki mpya kwa wasanii wengi ambao tunakuwa tunawaleta. Kwa hiyo kwa mwaka huu ambao tunakwenda kwa miaka 20, tulikuwa tumesema kwanza tofauti zetu ndio utajiri wetu. Katika hii miaka yote tumeangalia tofauti tuliyokuwa nayo. Unataka kusema kitu kaka Paul?
Natuvuruga tofauti, alafu utajiri tena.
Sasa hichi ndio hichi
Sema vizuri, sema vizuri.
tofauti zetu utajiri wetu. Katika hii wanasanii tunaowaleta kutoka sehemu mbalimbali Afrika na dunia kwa ujumla, utofauti wao ndio utajiri wetu sote. Kwamba nilizungumza hapo awali kwamba watu wanapokuwa wanakuja kwenye Busara wanakuja kujifunza vitu vipya, sound mpya. Sasa hizo sound mpya ndio tofauti zenyewe ambazo sisi tunajivunia, ndio utajiri wetu. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi nadhani pale kwenye stage kutakuwa kunazungumza siku hiyo kuanzia 10 mpaka 12 huo utajiri na huo utofauti ambao tumeuzungumzia hapa. Tumeweka kidogo tu, lakini utaweza kujieleza zaidi mtu atakapokuwa amekuja. Kwa hiyo hicho kidogo tu, kwa sababu tuko wengi wa kuzungumza, wacha mimi niishie hapa.